Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi kwa point number 1, nitaenda direct kwa point ya kusema kuna baadhi ya politicians wenye wamekuwa opposition na sasa wako ndani ya serikali na wamekimya, wanataka kusaidia wananchi. Mimi nataka kuanza na mzee Raila Amolo Odinga, nataka kuanza naye direct. Mimi nataka kuambia hivi wananchi wa Kenya na ule mwana bunge mmoja ambaye ametoka hapa, ametoka kusema wakati umbwa inabweka na wenye boma hawezi toka nje, watakuwa wanamaanisha nini? Mimi nataka kuwauliza hivi wananchi wa Kenya, ni kiasi gani hii umbwa imebweka na wananchi kiasi gani wametoka nje na wajasikiza huyu mzee? Ni kiasi gani hao wananchi wamefanyiwa vitendo mingi wakati hao wananchi wajafanyiwa haki zao? Ni kiasi gani hao wananchi wameumizwa na hii serikali ya hii broad-based government ambayo sisi wananchi hatuoni wakati mzee ako ndani ya hii government na tujasaidiwa? Swali yangu kwa wananchi, nyinyi mtazidi kuongozwa na government kama hii ama mtafungua macho yenu na muone kiongozi ambayo mtaenda kupatiana uongozi? Mimi nataka kuingia kwa point number 2, which is the topic number 2. Inasema hivi, Albert Ojwang amekufa na huyu jamaa amewawa, na wanasema wameanza kufanya uchunguzi na wameshika baadhi ya polisi ambao wamefanya hizo uaji. Mimi nataka kusema hivi, hii ni propaganda ya serikali ya hii Kenya ya kutuambia wanataka kutufunika macho, ya kutuambia wameanza kufanya upelelezi, ya kushika hao polisi, ya kusema ya kwamba ati hao hawajui chochote kuhusu hii maafa ya huyu kijana. Mimi nataka kuwauliza Wakenya, Mackenzie ameua karibu watu milioni 1 na yeye hadi saizi ako ndani. Huyu mmoja amewawa hivi mtu mmoja, wanasema wameanza kushika hao watu wamefanya namna gani, wamemuua. Mimi nataka kuuliza Kenya mzima, hata si wananchi, Kenya mzima. Inamaanisha wewe hata ukuwe opposition, ukuwe ndani ya government, mimi nataka kukuuliza wewe kama wewe mwananchi wa Kenya, wewe huoni hii government iko ndani ya hii maafa ya huyu kijana? Kwani Gladys Wanga hajui kama huyu kijana alishikwa kabla afikishwe atoke huko Homa Bay mpaka afike huko Central? Kwani alikuwa hajui kama huyu kijana alikuwa ameshikwa? Kwani hajui kama Lagat ako hapo ndani? Kwani hajui kama Ruto ako hapo ndani? My question is before you
Question moja tu tafadhali.
Order, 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 member.
answer, before you question me.
Just one question.
Yes.
Where is a governor involved in arrest of an individual?
Yes.
And what is the role of a governor when a police is arresting an individual?
Okay, let me answer you before I continue.
President tunamfuata, wacha ongea.
I think the chief commander of the county, the chief executive of the county is the governor.
Ongea.
The chief commander of the...
Okay, my direct question.
Yes.
When a police comes to arrest somebody
Order, order hapa.
Wewe au maoria wanakaanga.
in Soweto, for example, in Bunge la Mwananchi Jacaranda, is Sakaja informed that now we are going to Soweto to arrest somebody? And which law stipulates that a governor must be informed that they are to arrest you?
Hata mimi nilishikwa.
Okay, member, use your 32 seconds well.
That is why I'm answering him by saying the only chief commander executive of the county is the governor. And he must know anything going on
Huyu sio Mkenya.
That is a wrong
Sio
through his what?
Stop
Mkenya, wacha endelee.
His government, his county.
using rumors and guys.
And I'm summarizing by saying
Wacha endelee.
Order, order,
this.
Order, order, order.
order, order.
Hakuna venye mtaniambia eti Gladys Wanga hakujua hii maneno mpaka huyu jamaa afike huko afanyiwe hizi vituko zote, uniambia ati mtu atapiga kichwa ya kwanza, apige kichwa ya pili, apige kichwa ya tatu, alafu akufe. Kwani watu ni wajinga? Wakenya si wajinga bwana.
Mr.
Ruto tukutaki bwana, ondoka.
Speaker, Mr. Speaker.
Order.
Si akikuja kufanya arrest anywhere, ana uhusiano wote kuinform governor ya kwamba tumekuja hapa kuarrest mtu fulani. Governor ni chief executive yenye amesema ni yeye ni chief executive ya county government, ambao wale ambao wako chini yake ni kanjo au ambao wanaitwa kanjo, au ndio anashughulika nao. Lakini polisi akikuja eneo lake hafai kuambiwa. Sasa ile kitu angefaa kutuambia ya kwamba Governor Wanga angefaa atume risala za rambirambi zake Kwa majamaa na marafiki ya mwenda zake Albert Omondi Ojwang. Sio ya kwamba angefaa aambiwe, kwa sababu hapo Homa Bay ndio tuko na interior PS anaitwa Raymond Omolo. Labda angetuambia ya kwamba Raymond Omolo alijua, hiyo ndio angetuambia ya, kwa sababu polisi wote wako chini ya Raymond Omolo. Sasa hapo swali yenye tungefaa tuulizwe, kwa nini Raymond Omolo hakuambiwa hiyo maneno na alifanya nini? Na kuna vile polisi inafanya kazi, na kwa mauaji ya huyu kijana, sisi kama vijana kutoka Homa Bay na vijana wa Kenya wote tunaikemea.